Yes, karibu tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, another week, another hustle pale pale. Tunakuletea habari zote za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. It's your boy Sammy Saga right here.
It's your girl Suzy aka Suri, karibu sana kama kawaida. Leo kwenye social media kitu gani ambacho kimehappen bwana? Mastori yote leo tuko nayo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Kaa hapo hapo usiondoke.
And that's how we roll, of course. Amerudi na yuko Bongo na stay tuned kwa ajili ya filamu yake mpya.
Yeah, yo.
Namzungumzia Cloud kutoka Bongo Movie, lakini leo kwenye ENEWZ ana povu kuhusiana na umasikini ambao umewajaa wasanii wa filamu Tanzania, lakini pia zile kauli fulani hivi za kupondana pondana.
Mimi binafsi yangu nasema na maadui wengi katika Bongo Movie na nashangaa sijui kwa nini.
Au
Akatoa majibu kamili. Lakini pia yule mchekeshaji maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii Mkali Wenu ana ushauri kwa wachekeshaji wote Tanzania.
Kiukweli jamani, wasanii wenzangu, lugha mtihani. Yaani nimekosa bahati ya kumwambia rais chochote katika lugha ya Kiingereza.
Yes bana, na kwenye KKM leo kutoka katika mitandao Gigy Money ana trend.
Gigy Money bwana ana trend. Gigy Money sasa hivi anasema kwamba nimevaa wigi la milioni 6. Yaani ukiangalia ile wigi unajua kabisa kwamba Kariakoo linauza shilingi ngapi. Oh my God.
Sio mara ya kwanza Gigy Money kupandisha bei ya vitu au thamani ya vitu ambavyo amevivaa. Alishawahi kurekodi of course kwenye video moja akawa anazungumzia viatu vyake, gauni
Vya shilingi 200,000, kumbe shilingi 35,000. Oh my God.
na dola 200 na issue zingine kama hizo, ila ameshangaza sana watu kwamba wigi unalovaa kichwani linaweza likawa la thamani ya milioni ngapi?
Milioni 6.
Milioni 6. Gigy Money, come on. But anyway, video na trend kinoma.
Unajua sasa hivi watu sasa hivi wameanza kuchokonoa kwamba Gigy Money anakaa kwenye chumba cha shilingi ngapi na ni sehemu gani. Kila tetesi zinasema ni Mwananyamala.
Gigy Money anakaa Mbezi kwenye nyumba nzuri tu.
Kweli unamtetea eh?
Yes, anakaa Mbezi kwenye nyumba nzuri. Mimi najua anapokaa. But mwisho wa siku ni miongoni mwa issues ambazo zimetrend kinoma kutoka kwa mtangazaji na msanii maarufu wa Bongo Flava na mpa papa Gigy Money.
Nywele ni bei jamani, milioni 6, lakini siivai kila saa mwenzangu.
Ambayo ilikuwa kiasi gani? Ulivaa wapi hiyo?
Nilivaa tu kwenye pati ya Idris alivyokuwa anafungua viatu vyake, yaani ni nainusanusa. Si unajua vitu vya bei kikisha mwenzangu, mambo ya mjini ni magumu.
Milioni 6. Uliagiza nje?
Hapa hapa tena nywele bongo ni bei kwa sababu wao wanazilipia ushuru, bora ukiagiza. Ndio maana niliagiza cha bei rahisi.
Alright, bana, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi ni time ya ENEWZ Short Back.
Yes, kwenye Shockback leo Tundaman na mke wake wametimiza mwaka mmoja kwenye ndoa yao, tunawapa hongera.
Yeah, sana.
Yes, ni baraka za kutosha kuona msanii maarufu kama Tundaman ameweza kudumu kwenye ndoa kwa mwaka mmoja.
Anaweza kukaa.
Ukiangalia mazingira ambayo anakutana nao, mashabiki wa kike, changamoto za hapa na hapa na issues zingine kama hizo. So of course kwenye E-News Shortback leo tuenda in deep zaidi.
Yeah.
At the same time tunampa shout out Tundaman na mke wake.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Siku kama ya leo Oktoba 16 ya mwaka 2016, stori kubwa ya habari za burudani Bongo ilikuwa ni juu ya ndoa ya Captain wa Bongo Flava Tundaman. Na sasa siku mbili zilizopita ilitimia mwaka mmoja wa ndoa hii iliyofungwa Oktoba 14 mwaka 2016. Captain Tundaman tokea Tip Top Connection alifunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu Bi Sabra, ndoa iliyofungwa jijini Morogoro katika msikiti mkuu wa barabara ya Boma.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana.
Ndoa hiyo ilihudhuriwa na mastaa kadhaa ambao ni maswahiba wa Tundaman, ikiwemo rais wa Manzese Madi Ali, Dogo Janja na tajiri Kasimu Mganga. Kwa mujibu wa mashushushu wa habari za burudani, ndoa ya Tundaman na Bi Sabra ilikuwa ni moja kati ya ndoa zilizofanya sherehe kubwa zaidi ya harusi mjini Morogoro, huku sherehe hizo zikifanyika kwa siku tatu mfululizo nyumbani kwa bibi harusi. Happy anniversary Tundaman.
Yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu.
EastAfricaTV, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia. Bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Leo bwana, tuko na msanii mmoja wa filamu nchini Tanzania ambaye ni mkongwe na pia anafanya vizuri sana katika tasnia hiyo. Hapa namzungumzia Cloud ambaye sasa hivi amerudi nchini Tanzania kwa ajili ya kutoa filamu yake.
Chuda Chuda, Cloud is back in Bongo, of course, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Miongoni mwa issues ambazo zinaendelea sana kwenye Bongo Movie sasa hivi ni watu hawaelewani, hawapendani, ule umoja umepotea kabisa.
Yeah.
Cloud anasema kutokuwa na elimu, umaskini, njaa, wivu ndio vitu ambavyo vinapelekea of course wasanii wa Bongo Movie kutokuwa pamoja, lakini pia kutoleana kauli ambazo hazihusiani kabisa na changamoto za sanaa pia zinamshangaza sana, kama ambavyo Gabo alimwambia mwenzake nani, Duma alimwambia mwenzake Gabo kwamba hajui kuvaa, anarudia nguo, anarudia suti, umeshanaelewa.
Wivu. Wivu. Wivu wa maendeleo. Duma alimwambia mwenzake Gabo anarudia nguo.
Vitu kama hivyo havihusiani kabisa ya sanaa ya mtu, lakini unashangaa ni vitu ambavyo msanii anaweza kumwambia msanii mwenzake kwenye filamu Tanzania. So of course Cloud is back in Bongo, na la kwanza ambalo ameamua kufanya ni kutatua haya matatizo.
Wakati miaka ile tunaanza kuigiza michezo ya kuigiza, ilikuwa bado wasanii hawalipi pesa. Pale umoja ndipo ulipokuwa unapatikana. Na ilikuwa tayari mtu yuko tayari amlipie mwenzake nauli ya daladala waende kwenye mazoezi kwenda kufanya aidha Splendid ama Kaole ama mambo hayo ama Nyota Isembo miaka hiyo. Lakini baada ya kuja ulimwengu wa filamu tukaanza kupata hivi vijiseti seti. Sasa sijui niseme hizi pesa ndio watu kidogo zimeanza kuwatia dharau. Baadaye zile pesa zikaanza kuwatoka. Sasa ikawa tena ikija dili ya pesa mtu anaanza kumuonea wivu mwenzake na hii hata kama mtu ana uwezo fulani lakini atapata pesa yeye, mimi sina haja kumshirikisha. Kwa hiyo zinakuja tena zile rumors ndogo ndogo na nini. Kwa hiyo niseme hivyo labda, lakini jibu kamili, hii ni mada ndefu sana. Kuna vitu viko ndani ya pazia leo kulielezea swala kwa nini watu hawapatani ndani ya Bongo Movie ni historia ndefu sana na inahitaji time sana. Kwa kipindi chako hiki nitaongea kidogo alafu nitashindwa kumalizia, itakuwa haijapendeza vizuri. Of course watu hawapatani, sitaki kusema uongo. Watu hawapatani ni challenge ambayo hata mwenyewe nashangaa. Mimi binafsi yangu nasema na maadui wengi katika Bongo Movie na nashangaa sijui kwa nini, na kuna mwingine anakuambia kabisa na brother mtu fulani bwana 1 2 3 4 5, akasema tumuombee dua. Na siku zote unasema kwamba adui wako muombee heri siku zote. Na siku zote mtalazimishe adui wako, yani awe wewe umpende zaidi, na ndio mafanikio katika maisha. Kitu cha kufanyika katika Bongo Movie ni kazi kubwa sana. Mtu aliyekomaa kuja kumlazimisha kuelewa kitu ni ngumu sana. Lakini cha msingi mimi nasema tu short and cut, ni baraka za Mungu. Lakini kama watu watakubali kusoma na wakakubali kujielewa, hii ni solution tosha. Tatizo kubwa mbali ya yote ambayo nimeyazungumza awali, tunakosa elimu ya kazi tunazozifanya na tunakosa uelewa ya position tulizonazo. Kwa maana tukiwa na elimu ya kazi tunazozifanya na tukipata uelewa wa kazi tunazozifanya, kwa na imani kwamba haya yote figisu figisu zinazokuwepo zitakuwa hazipo. Ni vitu vidogo vidogo tunajua leo, na ule umaskini, watu kukosa kosa hela na nini, kwa sababu sisi wa maskini, wasanii wengi ni maskini, tusiseme uongo, wasanii wengi ni maskini. Tunajaribu kutafuta ma sponsors waweze kutusaidia hapa na pale. Kwa maana labda huu umaskini unatufanya watu wengi tuanze kuchukiana na nini, lakini na imani tuvute subra. Tayari dawa ya kutatua tatizo letu sisi wasanii linakuja. Kama juzi tumeshaanza kuona maendeleo, makampuni mengine yameshaanza kuwekeza katika filamu na makampuni mengine yatajitokeza mengi kuwekeza kwenye filamu. Wasanii watakuwa na maendeleo mazuri na zile hasira za hapa na pale na upendo utarudi kabisa. Huwezi kumuita mke wangu tasa kabisa.
Kwa sababu hazai muda mrefu, tunakushauri watu wajifanya wanajua kuongea. Ah, yaani mimi kukushauri ishakuwa tabu tena. Makubwa haya. Tuondoke mwanangu tukamwone dokta. Tuache hawa wasiojua nini maana ya kuzaa.
Tumeona hivyo vitu kwenye mitandao kwamba unakuta mtu anafanya vizuri alafu mtu mwingine tu kwa sababu mwenzake anafanya vizuri anakuja kusema kwamba mtu anavaa vibaya. Kwa nini useme mtu anavaa vibaya wakati mtu mwenzako anafanya vizuri? Gabo ni msanii mzuri, mimi nazungumza. Sasa leo anakuja msanii mwenzake anakuja kusema mbele ya vyombo vya habari anasema kwamba Gabo ni msanii hajui kuvaa, havai suti. Mambo ya kuvaa suti na kuigiza na wapi na wapi? Tafadhali bwana, sitaki niongee mambo mengi, vitu vingine vinakera sana. Hii sanaa ina wenyewe, hata wewe anayesema hiyo mwenyewe kakaribishwa tu, mgeni tu. Kwa hiyo jaribu. Leo mtu unafanya sanaa, umetoka hapa umekwenda Dubai, umekwenda Nairobi. Unasema mimi nafanya kazi natoka hapa nakwenda Kenya, nafanya kazi na Kenya. Na sisi tunafanya kazi nje ya nchi kabisa. Tusemeje? Wewe unafanya kazi unashirikishwa tu na unalipwa mshahara. Na sisi tunafanya kazi za kwetu tunawasafirisha watu, tusemeje? Acha hayo maneno, sikupenda. Sikutaka hii kauli niizungumze, lakini najua itamkwaza sana. Lakini fani ya sanaa ina heshima yake.
Mwenzako akivaa kikapu we mstiri, akivaa vibaya mstiri, we zungumzia sanaa, kwisha habari yake.
Yes bana, kuna tasnia ya uchekeshaji ya vituko Tanzania. Tunaye kijana ambaye ameweza kuteka hiyo tasnia toka mwaka 2016 kuja mwaka 2017.
Yeah.
Tunamzungumzia mkali wenu, si ndio?
Yes, Mkali Wenu amekuwa akitrend sana na video tofauti tofauti katika mitandao ya Instagram pamoja na YouTube, ambapo imemfanya akapata umaarufu mkubwa sana katika tasnia hii.
Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, mkali wenu amefunguka na kusema kwamba sio kila mtu mwenye sura mbaya basi anafaa kuwa mchekeshaji.
Ha?
Kuwa mchekeshaji, kuwa comedian ni kipaji. At the same time, ENEWZ ikampa nafasi ya kipekee ya kumwomba Rais Magufuli mambo matatu, ila wakati anamuomba hayo mambo matatu atumie lugha ya Kiingereza.
Eh? Oh no.
Kaka yako sasa.
Yaani unajua katika wachekeshaji ambao wana sura nzuri Tanzania ni wa kuhesabu.
Anyway, akawashauri wachekeshaji wenzake wajifunze lugha ya Kiingereza baada ya yeye kufeli vibaya sana. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, enjoy.
No, sio kila mtu ambaye ana sura mbaya anaweza kufanya comedy. Kuna watu ambao wana sura mbaya lakini hawafanyi comedy. Kuna watu ambao wana sura mbaya lakini wanacheza romantic scene, scene za mapenzi. So inaangalika wewe una kitu ambacho unakifanya unakiweza. Sio kama kila mtu mwenye sura mbaya ndo ka Mungu nisaidie. Sio kila mtu mwenye sura mbaya anaweza kucheza comedy, hapana. Na comedy haihitaji sura mbaya. Unaweza kawa handsome boy kama mimi afu ukacheza comedy vile vile.
Baada ya kitu ndala. Ah, mweusi vile.
Ndala gani? Alafu tambua yule mama yako.
Ah, sawa sijakataa wewe baba yangu, wewe mama yangu sasa mzazi wake katumani nimetisa, lakini mbaya. Tatizo.
Wewe ndio umeharibu mama yako. Alivyokuja wewe umeharibu kila kitu.
Ni baba anataka kuniogopea.
Kwa unamaanisha mimi nimwache?
Kumwacha mashauri watu shao. Ana kumwacha lakini mbaya.
Kuna msichana ambaye nilikuwa na dream naye, mfahamu mzuri, labda kama aliona anasema ah, msichana ni mzuri sana, life kama Mungu atajalia nitakuja kuwa na maisha yangu. So ni msichana ambaye namappreciate kwanza kwa star kabango mimi. Kwa hiyo lazima ugumu uwepo. Huo ni ugumu ambao nikutana naye kwa sababu yeye alianza kutangulia, lakini pia ni mtu ambaye famous, unajua famous maarufu, anakutana na watu tofauti tofauti. Kuna watu wenye mahela zao wanakuja wanazielezea hisia zake kwake, uchanaelewa. So vitu kama hivyo vipo.
Una hela lakini pia huenda alikuchukulia komedia.
Maybe, na hakuna kitu ambacho tunapata shida sisi kama comedian. Yani comedian kwanza nikamfuata msichana nikiwa serious, lakini ah, wewe bwana mkali unanichekesha, kumbe mimi niko serious. Alafu mtu mwingine tu anaenda pale uko serious, yaweza kuwa kwa mpendi kweli anamkubalia. Hicho ni kitu ambacho tunapata shida sisi kama comedian, kumtongoza mtu hata kama uko serious. Yani sasa mimi naweza nikaa niko serious bwana, sikiza bwana, I know I am serious, I love you. Lakini anachukia, yani macho yako hivi ndo namkosa mamangu.
Lakini pia unahisi ulikuwa hauna hela ya kuweza kummiliki Uwoya?
Sijui kama nikisema hela ya kumiliki manake hata kama napenda kweli basi haiwezi kuwa kama nipende mimi anapenda hela zangu. Sasa mimi sipendi hiyo, mtu kama anapenda apende mimi, ampende Jackson Sipakila, asipende hela zangu.
Vitu vitatu ambavyo unatamani kumuomba Rais Magufuli kwamba ukikutana naye Rais wa Tanzania umuombe, lakini uviongee kwa lugha ya Kiingereza.
Ah, bwana ile mbona swali gumu. Ah. Eh bwana. Mimi hilo swali mimi gumu, nitashinda kulijibu kiukweli. Ni swali gumu sana kwangu. Yaani ni bonge la surprise question alafu gumu. Kwa sijui vingi vipi. Sababu Kiingereza chenyewe kwangu mtihani. Alafu kingine tena sijui nitamuomba nini kwa sababu yani sijui nitamuomba nini Magufuli.
Tatizo ni kwamba Kiingereza au tatizo ni kwamba hujui unachotaka kumuomba rais wako?
Okay, yani kwanza sijui nitataka nimuombe nini, yani sijui cha kumuomba kwa sababu najikuta na vingi vya kumuomba unajua, alafu sijui yani sijui niseme kipi. Umeona? Lakini yani siwezi kulijibu hilo swali kikweli. Siwezi kulijibu hilo swali. Yeah, hilo najibu, siwezi kulijibu hilo swali.
Nachotaka kufahamu ni lugha inakuchanganya au ni kwamba hujui unataka kumuomba nini rais?
Yani sijui nataka kumuomba nini rais. Na pia lugha inanichanganya. Yani vitu viwili kwa pamoja. Lugha inanichanganya afu sijui hata kama ningekuwa najua lugha sijui nitataka niombe nini kitu gani rais. Yani sina tu cha kumuomba rais.
Hiyo inatokana na nini? Kwamba una kila kitu au una shida sana?
Yani nahisi nina shida sana. Kwa hiyo unajua unahisi yani sana una shida nyingi alafu ghafla umekuta 1000 hujui utumie vipi, yani uanze kununua kitu gani, chips, soda, yani ndio kitu ambacho yani sababu hiyo kwa hilo swali. Lakini light kama unasema da nikipata 1000 hapa unaipangilia nitanunua hivi na hivi na ushaipangilia alafu unatembea unaikuta 1000 utaweza kuitumia kama ulivyopanga. Lakini hapo mimi ni swali ambalo limeni surprise kwa sababu da yani siwezi kulijibu hilo swali.
Ni kweli jamani, wasanii wenzangu, lugha mtihani. Yaani nimekosa bahati ya kumwambia rais chochote katika lugha ya Kiingereza. Kweli? Wasanii tujifunzeni Kiingereza, lugha ya mtihani. Bahati imenipita hivi. Laiti kama ningekuwa najua Kiingereza ningetiririka tu hivi, yes of course, lakini bado lugha. Tujifunzeni. Tujifunzeni. Ila labda tu niseme rais. Kwa tusha, lakini lugha jamani, natamani muombe rais kitu lakini kwa Kiingereza.
Yes, it's time for your favorite segment right now. It's time for Cheche.
Cheche.
Leo kwenye Cheche.
Oh,
Hey, Cheche ya leo.
Aslay.
Bana, miongoni mwa wasanii ambaye kwa sasa ana trend, anazungumziwa zaidi, anapendwa, anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa newsworthy, habari zake zinaruka sana, ni Aslay, si ndio eh?
Aslay, yes. Na pia anafanya sana vizuri kwenye mziki wake, ni Aslay kwa sasa.
So we give him a shout out on that. Na hivi karibuni amekuwa akifananishwa na wasanii wakubwa Tanzania. Umeona bana, kwenye Cheche tumeingia mtaani na tumezungumza na mashabiki ambao wanapenda Bongo Flava, watuambie ni sawa kuthubutu kumfananisha Aslay na Ali Kiba.
Yeah. Aslay.
Umeona bana.
Kwa kweli ni vitu ambavyo ni tofauti, yani ni kama hapo umechukua maji ya bomba na maji ya chumvi, ni kitu ambacho haviendani. Sasa Aslay ujue mziki wake kaja juzi, hatukatai anafanya vizuri, lakini Alikiba yuko juu kimataifa, anatuwakilisha. Kwa kweli tunampenda na tunamfurahia, lakini swala kuniambia Aslay na Alikiba, kwa kweli mimi bado Aslay kwanza bado, yani akasome.
Aslay ni mchanga, yule ni mkongwe. Eh? Huwezi kumfananisha eti kusema eti Aslay eti umfananishe na Bwana Kiba, kusema eti wako sawa. Kitu hicho ni hakiwezekani.
Aslay bado yani anajua kuimba lakini haiwezekani kufananishwa na Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye yani ni yuko juu.
Alikiba ndo naweza kumfananisha labda na kina Chris Brown, kina Wizkid, kina Tekno, angalau jamani, lakini sio Aslay.
Yes, endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Mwanzo wa wiki ndo muda wako wa kutengeneza pesa, of course kupitia Tatu Mzuka. Najua umeangalia videos tofauti, ushuhuda wa watu tofauti kupitia Instagram, labda kwenye YouTube, ukaona jinsi gani raia tofauti kutoka Tanzania na mikoa tofauti ndani ya Tanzania wanakuambia kwamba wameshinda Tatu Mzuka, na walikuwa wanadhani kwamba ni utani, walikuwa wanadhani ni utapeli fulani, walikuwa wanadhani ni vitu vingine vya ajabu tu, lakini mwisho wa siku baada ya kushinda Tatu Mzuka maisha yao yamebadilika. Kuna mmoja ambaye alikuwa na shida na pesa za matibabu, amecheza Tatu Mzuka ameshinda.
Kuna mwingine mtaji wake wa nyanya ulikuwa umekata, amecheza Tatu Mzuka, ameshinda.
You see what I'm talking about? So pia naona zikabadilisha maisha yako, na ni kwa shilingi 500 tu. Imagine shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, unaweza ukashinda mpaka mara 200 ya kiasi cha pesa ambacho umeamua kucheza siku hiyo kwenye Tatu Mzuka.
Mbili.
Nenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo huwa unatuma pesa. Kama unatumia M-Pesa, as unalipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Tigo na Airtel, basi unalipa bill, unaweka namba kampuni 555111, alafu unachagua namba yako ya bahati, inaweza kawa ni 464,
Yes. Au 579.
bila kuacha nafasi unaandika EATV, alafu moja kwa moja unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Ni mwanzo wa wiki, ukianza na shilingi 2000, mchana ukacheza shilingi 4000, jioni ukacheza shilingi 6000.
Inakuwa fresh zaidi.
It's up to you, hauna hasara. Tatu Mzuka inarudisha mkwanja wako wote ambao umeshawahi kucheza kwenye Tatu Mzuka, and that's how we roll. Sawa, cheza Tatu Mzuka na ushinde. Lakini pia nikumbushe kwamba kama hautashinda hata mara moja, basi umejiwekea nafasi kubwa sana ya kushinda mwisho wa wiki katika ile Mzuka Jackpot ambao unaweza kushinda mpaka milioni 80 za Kitanzania, right?
Hai, ni Jeni Anje, ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Paul, anasema anapenda kumpa hai mama yake pamoja na wote wanaomfahamu. Suzy, mpe hai Sam, na wapenda sana, tunakupenda pia. Salamu zako zimefika fresh. Huyu hapa anaitwa Katen King kutoka Nyehunge, Mwanza, anasema Halo 5 kwa watu wote ambao wanamfahamu. E bwana, udada kapendeza sana, nina kitenge chake nini fresh. Huyu hapa okay, anasema anampa hai kakake Elia akiwa Ulambo na dogo zake Angel pamoja na Dhabita wakiwa Mwanza, bila kumsahau mwanae Bray One akiwa Kigoma Maweni. Ujumbe anawapenda sana. Love you Susan and Sam, we love you too baby girl.